Hii hapa ni BMTV Tanzania. Baada ya draw ya hatua ya robo fainali kuchezeshwa na timu ya Simba Sports Club kupangwa kucheza na timu ya TP Mazembe kutoka Congo. Draw ambayo imechezeshwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuanzia majira ya saa 2 usiku hadi saa 3 usiku nchini Misri, jiji la Cairo. Ilihudhuriwa pia na viongozi wa Simba Sports Club ambao ni mtendaji mkuu wa klabu hiyo Bwana Crescentius Magori pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club ndugu Swedi Nkwabi. Yote katika yote yameendelea kujadiliwa katika rubaa za michezo baada ya draw hiyo kuchezeshwa, kwani inaonekana kwamba Simba watakuwa na wakati mgumu kwa watu na mitazamo ya watu wanavyoona, kwani imepangwa kuanzia nyumbani, yani kuanzia Dar es Salaam Tanzania, mechi yake ya awali ambayo itachezwa kati ya tarehe 5 na tarehe 6 Aprili mwaka 2019 na kumalizia ugenini, ambapo Simba sasa italazimika kusafiri mpaka kule jiji la Lubumbashi DRC, yani Congo, kuwafuata TP Mazembe, na mchezo huo wa marejeano unatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 12 na tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2019. Sasa Haji Manara ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, ametuma ujumbe ufuatao. Ninanukuu: silaha yetu kubwa ni kutokujali nani anayekuja, na hatuna uoga hata kama tunajua wao wana rekodi nzuri kutuzidi sisi. Baada ya kiputi cha Stars na Uganda, Jumapili nitakuja na slogan ya mechi hii na hawa wa Kongo. Sasa tujikite katika tui la Kiganda. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameweza kuyatoa baada ya draw hiyo kuchezeshwa na kuonekana kwamba mara nyingine tena Simba Sports Club inakwenda kupambana na Wakongo. Tuliona game kubwa sana walipocheza na AS Vita na Simba kuibuka wababe, na hata kwenye draw pale kule Cairo Simba imetajwa sana kwamba imeweza kuvunja rekodi, imepigana mpaka dakika 87 ikavunja mwiko kuitoa Vita na kutinga hatua ya robo finali. Basi sisi kama BMTV Tanzania hatuna la kusema, lakini tuitakie klabu ya Simba kwa sababu huo ndo uzalendo hasa, kwa sababu Simba ndo timu pekee ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano makubwa kwa sasa, na imefika mbali kwa sababu inazungumza mpaka Afrika. Klabu 8 kubwa, Simba imo bwana. Wenyewe wanasema this is Simba. Basi hapa ni BMTV Tanzania, endelea kutufuatilia.
Nataka nitoke nje mara moja.